Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada mpaka miguu yake ilikuwa ikivimba, lakini anasema hivi ilikuwa Mtume katika miezi mingine ambayo sio kwa Ramadhani. Je, vipi ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, hasa kumi la mwisho? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi, anasema itakapokuwepo kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunga, shadda mihdhara wa auqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha familia yake, mke wake, ili kuweza kufanya nini? Kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema shadda mihdhara ni mtu kujifunga. Sisi huku tunasema nini? Kukaza buti, yani hapo mwendo mdundo, hamna kuzembea zembea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunga hasa. Anasema miezi mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada za usiku na ibada zake zilikuwa ni kubwa, lakini alikuwa analala akiamka anafanya ibada, analala alafu akiamka anafanya ibada. Na alikuwa wake zake hawaamshi, lakini ikifika kumi la mwisho katika Ramadhani hadi wake zake anawaamsha ili kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alikuwa hivi, basi mimi na wewe ndio tunatakiwa tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
جمال الوجود بذكر.